Sisi sasa hivi hatuiangalii TPLC wala chama chochote cha boxing. Sisi sasa hivi tunalia na Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye ni mama yetu, ndio anaweza kulimaliza hili. Kwa kifupi kwamba Azam asipoonyesha boxing hana cha kupoteza. Kuna ligi ya NBC, kuna sinema zetu, kuna sijui Azam 2, kuna mazagazaga kibao, tutakaoumia ni sisi. Kwa hiyo tunawaambia hawa watu ambao wenye tamaa, sisi tupo karibia 100 na zaidi ambao tumeguswa, tumeamua kusonga front kwamba tuna uwezo wa kumfuata tukamrukisha hata kichura chura, kwa sababu kitu alichokileta sio kitu ambacho yani kina faida katika jamii au yani leo inaniuma mpaka yani nashindwa jinsi ya kuzungumza, kwamba niwaambie waachane vitu mara moja, watakuja kuaibika endapo kwamba Azam akigoma kuto kuendelea na swala zima la kurusha live boxing. Tunaumia sana. Tunafahamu kupitia Azam TV. Leo hii Azam akigoma kuonyesha boxing, nafikiri tutakuwa wageni wa nani? Kwa hiyo bwana, tunaomba Azam TV tuangalie na sisi na wadogo zetu na wale ambao wana future na watoto wadogo leo hii wanajiita Mfaume Mfaume, wamejipa majina kupitia Azam TV. Naomba kama kuna yoyote ambao uliotokea baina ya watu wenye tamaa, naomba watoe wale ambao sio samaki mmoja akioza wote wanaoza, si kweli. Kwa hiyo tunaambia serikali yetu pia iingilie kati na tuomba Azam mrudi, kwa sababu Tanzania bila Azam hatuwezi kufika popote, si michezo yoyote.
Watu wanajiuliza pengine kwa nini msingekaa nyinyi mabondia na huyu mwenzenu vile vile naye pia alikuwa bondia mkayamaliza mambo yakafikia huko.
Ameshakuwa nyoka, hatuwezi kukaa naye kichwa kimoja, kwa sababu tushamwona kwamba sio mtu mzuri. Kwa mtu mzima kama ile huwezi kuitolea malalamiko ambayo hana kichwa wala miguu. Lengo ni nini? Na wale wako na akili timamu, ndio maana wameongea tu kwa kifupi kwamba achana na kujihusisha na swala zima la boxing. Haijalishi ni muda gani, miaka 2 tutaumia, miaka 5 tutaumia sisi. Sio rafiki. Kwa hiyo kama mtu sio rafiki usimfanye kuwa rafiki, yaani iko hivyo.
Unadhani waathirika ni mabondia pekee?
Hapana, nadhani hata wewe ndugu mwandishi wa habari Mwanasomba, hata wewe pia imekuuma kwa sababu ni mdau mkubwa wa boxing, sio tu kwa mabondia, mpaka wadau. Na ukiangalia mchezo pendwa wa Tanzania ni namba 2 ni boxing, ukitoa mpira wa miguu.
Sasa hukumu iliyotoka hatutaki kuingia huko, lakini inasema mmiliki sasa wa mchezo wa ngumi Tanzania ni huyu ambaye amelileta hili. Kwako wewe inaingia akilini kwamba sasa yeyote anahitaji kuonesha vipindi vya ngumi, michezo ya ngumi kwenye TV lazima amfuate huyu?
Ni kitu ambacho hakiwezekani. Mimi nilichokuwa naomba kwamba yani kinaweza kaja kutokea kitu cha hatari, kwa sababu kila mtu imemuuma mabondia wote, na mtu mmoja hawezi kuwashinda watu watatu, watu wanne, watu watano. Naomba yeye mwenyewe kwanza akae chini atafakari kwamba mimi nakosea. Tamaa au vishawishi vya kukaa vikao na watu wawili watatu ambao hawana maslahi mazuri na boxing vinakuja kumkosti yeye mwenyewe. Kwa hiyo tunaomba kabla hajatokea matatizo basi waombe radhi. Sisi Azam tumekosea mabondia, nafikiri ndio itakuwa sahihi.
Unaamini inafaa atimiliki ya mchezo wa ngumi mmiliki mtu mmoja Tanzania?
Ni kitu ambacho hakiwezekani, hatuwezi kusupport. Pengine yani hii inapelekea hata mabondia kukata tamaa kucheza boxing kwa sababu leo hii sawa media zinasupport, lakini kwamba Azam ndio main. Kishana media nyingine sawa ina support, lakini kwamba Azam kwamba akitoka hakuna kinachoendelea. Azam ni mama katika tasnia hii ya michezo.
Inaonekana wengi walikuwa na vinyongo moyoni kutokea kwa jambo hili, baadhi yao wanasapoti na wengine pia wanasema mbona kuna jambo fulani limetokea, hii media ambayo ilikuwa ikionyesha ngumi wametufanyia moja mbili tatu, kama wamepata pa kushikia.
Au sio wapenzi wa boxing. Ujue kila mtu ana upendo wa kile ambacho anakipenda. Kila mtu ana support ya swala, sio mdau wa boxing. Huyo ulikuwa katika sehemu nyingine kabisa na hafai katika jamii, kwa sababu huenda Azam naye akaja kwa bondia. Je, atakuwa bondia kupigana kupeperusha bendera Tanzania, au atakuwa bondia kuwasumbua watu mtaani na kuwa mwizi? Yote yanawezekana.
Shukrani. Ujumbe sasa kwa serikali.
Naiomba serikali yetu ya awamu ya sita, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan atuangalie sisi Angalia mtoto wa michezo na wabunge, na kwa msingi serikali ndio inaweza kuzungumza na sisi kuzungumza kama tulipata nafasi katika miaka 10 ilikuwa nasema sijui tumia slogan gani, lakini kwamba tulipata nafasi ilifanyika pale katika ofisi zao na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ndio alikuwa mgeni rasmi. Mimi pamoja na baadhi ya mabondia wenzangu Twaha Kiduku, Dullah Mbabe tulipata nafasi ya kuwawakilisha mabondia wenzetu. Kwa hiyo ni heshima kubwa sana. Kwa hiyo naamini ni jambo dogo sana kwa serikali, kwa sababu tunaumia au tutakaumia sisi.
Sawa.